Tangu alipofungua ukurasa wa kwanza, dhamira yake ya kufanya maboresho kwenye sekta ya elimu ilikuwa thabiti.
Hatutakubali mtoto wa Kitanzania akose fursa ya elimu kwa sababu ya changamoto za kimaumbile.
Rekodi ya ujenzi wa madarasa, shule, vituo shikizi na miundombinu mingine iliyoboresha elimu za Watanzania imevunjwa maradufu.
Kwanza namshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutujengea shule, watoto wetu wanaenda shule vizuri.
Kwa zamani ilikuwa tunapata changamoto nyingi sana, kwa sababu ukiangalia mabati yalivyo ni mabaya, kwa hiyo inaweza ikatoka athari yoyote, inaweza ikakukata. Kwa hiyo kwa sasa hapa tumepata madarasa mazuri yenye mandhari nzuri, na unaweza ukawa unajisomea vizuri sana bila kubughudhiwa.
Tunamshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea vyoo, kila kitu katika shule yetu.
Kwa hapa shuleni Kitomondo, changamoto zilikuwa nyingi kwa awali, lakini tunamshukuru rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kuziondoa zile changamoto kama vile maabara. Maabara ilikuwa na changamoto kibao, lakini ndani ya mwaka jana tukaona mabadiliko na maabara zikarekebishwa zikawa vizuri. Kwa hilo tunamshukuru, tunampa pongezi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.